Bwana, kama ulikuwa unafuatilia vizuri sana Siri za Familia, tamthilia pendwa kabisa ambayo pia by my side nilikuwa nafuatilia sana. Moja kati ya watu ambao walikuwa wanani-inspire sana niangalie mara kwa mara na huwa nilikuwa sikosi. Ndugu yangu hapa. Mambo vipi bwana?
Poa, Fresh.
Fresh. Pendeza.
Asante. Nashukuru sana.
Mimi najua mtu akipaka makeup anakuwa na aibu aibu fulani hivi.
No, sio kweli. Sisi makeup tunazitumia sana kwenye kazi, kwa hiyo ni kawaida, nishazoea. Yeah.
Nakuangalia sana kwenye Instagram yako, lakini pia nakuona uko natural sana kwa asilimia kubwa. Na nikasema nikionana na ndugu yangu Brenda inabidi aniambie kitu gani ambacho nakitumia, siri ya hii rangi ni nini hasa?
Cha kwanza kujipenda. Mimi ni Mwafrika, najipenda alafu kujitambua. Kwa hiyo mara nyingi huwa siwezi kudisturb ngozi yangu kwa sababu najua ngozi yangu ni ya thamani. Alafu ukiangalia kwenye wasanii au watu ambao wanaofanya kazi kama za kwangu, wengi wameshakuwa weupe. Kwa hiyo najikuta kama nimebaki peke yangu. Kwa hiyo ninatumia mafuta natural kabisa ya nazi. Yeah.
Na si watu wanatumia wenye natural color kama ya kwako, asilimia kubwa kuna vitu ambavyo wanavitumiaga tumiaga na si matunda sana. Asilimia kubwa si mara si maji mengi, ni kweli?
Of course, kwa sababu ukiacha hivyo mimi pia niko kwenye diet. Kwa hiyo maji nakunywa sana, matunda, mboga mboga ya. Kwa hiyo inanisaidia sana kuwa na ngozi, unaona ngozi yangu ya mguuni mpaka iko inafanana. Yeah.
Tango linaongeza nini kwenye mwili wako?
Maji.
Tango.
Yeah.
Okay.
Maji na asilimia 99 ya maji. Kwa hiyo inaongeza maji pia ukiacha na some of vitamins ya. Lakini maji.
Asilimia kubwa sana unakula kula matango.
Sana. Yeah. Napaka, sio kula tu, napaka mpaka usoni. Yeah.
Una marafiki zako ambao unajichubua?
Of course, wapo. Wengi, wengi. Na sometimes wananishawishi. Lakini najaribu kuwarudisha kwangu. Yeah.
Wewe ushawishiki labda nawe kujichubua ili uonekane mwenye.
No.
Unajua ukiwa mweupe watu wanashawishika ujue.
No, mimi ninachoamini kuna mtu anaweza kawa mzuri bila kuwa mweupe. Yeah. Kwa sababu mpaka wewe umeniona ukanitafuta nadhani ni kwa sababu ya rangi yangu. Kwa hiyo siamini kwenye weupe sana, naamini kwenye natural na kazi yako ambayo unaifanya au kitu ambacho unakifanya mtu anaweza akakujua au akakuona kupitia hicho.
Kwenye rangi yako makeup ina nafasi gani?
Asilimia kama ni 100 nadhani 10 tu. 10 tu. Tena huwa naipaka wakati wa kazi. Otherwise huwa situmii kabisa makeup kwa sababu najua ninachokifanya. Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa unatoka mara kwa mara lazima upake makeup, sio?
Nope, nope, nope. Ukiangalia Instagram yangu picha zangu nyingi ni natural kabisa guys, mimi ni natural. Kwa hata picha zangu huwa napenda kupiga kabisa ambazo sina chochote. Ukiona napiga na makeup labda niko kazini kama hivi na shoot. Otherwise mimi ni natural kabisa. Najiamini of course. Yeah.
Nasikia watu wadada wengi wenye rangi kama ya kwako asilimia kubwa wanasiaga mnakuwa na wivu wa kimapenzi.
Hilo kweli.
Kweli eh?
Sasa sizungumzie wengine. Ila mimi kweli mwenzangu mimi na wivu. Yeah, na
Hata shemeji yetu naye anapata tabu sana.
Sasa sio hivi. Sasa mimi sinamwamini baby. Mimi namwamini lakini mimi naona kama vile mtu akiwa na wivu na yeye anakupenda eh? Ya mimi nampenda ndio maana nakuelewa hivyo. Sasa naye anapenda kushare. Hamna mtu anayependa kushare.
Unamwamini wewe mume wako kwamba hachiti? 100% kabisa hachiti.
Unasema? Hapo sasa sina uhakika. Lakini namwamini. Namwamini, ya namwamini ya. Namwamini, yes, yes, yes. Hizo asilimia inaweza kuwa labda 98 lakini namwamini. Yeah.
Okay. Sawa. Najua bana umeingia kwenye karia ya uigizaji. Ni karia ambayo pia inatafsiriwa, ina tafsiri mbili. Kila mtu anakuwa na mawazo yake mengine. Asilimia kubwa wadada wengi ambao pia wanaingia kwenye karia ya uigizaji, kuna watu wana mindset kwamba ili uwe star lazima utumike tumike sana. Vipi ndugu yangu? Uliwahi kutumika tumika?
No, kabisa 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 kabisa. Mimi huwa naamini, siku zote naamini. Kwanza naamini katika Mungu. Yaamini na imani kidogo ya kiungu, ya kilokole. Kwa hiyo naamini kwenye Mungu, alafu naamini kwenye kazi nzuri. Yaani ukiwa na kazi nzuri mfano, mimi nimefanya kazi nyingi tofauti tofauti ukiacha na hisi za familia ambayo wewe unaifahamu. Nimefanya kazi nyingi za watu tofauti. Kwa hiyo mpaka mtu ananipigia simu, bwana njoo tufanye kazi, na maana kaona kazi yangu mie nzuri. Sasa ushakuona mimi nafanya au ushakukuta mimi na skendo kwenye gazeti kwenye nini?
Sijawahi kuona.
Yes, ni kwa sababu naamini kwenye kazi yangu nzuri na naamini ukifanya kazi nzuri kazi yako inauzika popote. Yaani ukishakuwa na kazi nzuri, ukishakuwa na muonekano mzuri, ukishakuwa na adabu na kazi yako, unauzika kuliko ambaye anafanya matukio ya ajabu.
Kwa sababu utafanya matukio then yataisha, alafu what next? That's why me I don't trust on kikis. I trust on my cars. Yeah.
Sawa, nice. Anyway, unapendeza sana. Napenda uko simple na kiroho safi. Najua kuna interview nyingi tunafanya fanya na mastaa wengi. Ukimuuliza kiatu chake bei gani lazima ongezee zero zero nyingi. Nikasema dadangu hapa lazima naye atakuwa anaongezea zero zero. Hiyo Louis V, kampuni kubwa sana hivi. Mzee mwenzangu tuende chini hapo. Unajua labda fulani vya kwenda. Tuongezee zero zero kidogo.
No, kiukweli mimi siongezi zero. Yaani sisemi haki ya Mungu. Kiukweli kabisa nimenunua 120,000 tu.
120.
Tu. Yes.
Mshahara wa mtu
Ai, sio hapo pa labda ongeze 30,000, lakini 120,000 tu jamani. Mimi nasema ukweli, mimi sio muongo. Mimi sio mimi nacho, mimi ni mkweli, 120,000. Sasa kama walinipiga sijui, lakini mimi nimenunua bei hiyo. Yeah.
na nywele hivi.
Ah, hizi jamani nywele simple. Si, hey, hapo si nimekaka 20,000 tu.
Wengine wanatudanganyaga, tunaambiwa mara 300,000.
No, ina depend na aina ya nywele. Kwa mfano mimi huko niliko sasa hivi nafanya kazi, yani na shoot. Kwa hiyo uhalisia wa huyo mtu ambaye anashoot anatakiwa asuke hivi. Kwa hiyo nimesukia hela ndogo tu jamani, 20,000 nadhani. Hivyo tu yani pamoja rasta pamoja na ususi. Mimi sio muongo. Yeah.
Wadada wanatudanganyaga huko kwenye interview.
Ah, no.
Wewe unaziangaliaga?
Of course huwa naangalia, lakini ukimwona mtu anasema vile ndio hao anasema mambo ya kiki. Lakini ukweli kwamba kwa sisi wanawake tunajua bei za nywele, mfano labda Peruvian, najua ikizidi sana labda ni 500,000. Of course zipo za hela nyingi, lakini haiwezi kufika milioni 5 babu. Ah, jamani.
Hivi ukionaga hizo interview na ukiziangalia wewe zinakata kiasi gani? Labda mnamuuliza mtu umesuka shilingi ngapi? Anakuambia labda milioni 3.
Ah, mimi binafsi si msanii. Naelewa pale yuko kazini, anatafuta kiki, anatafuta kujulikana. Lakini kwa mimi ambaye najua, kwa sababu mimi mwenyewe navaa na najua zinakopatikana, najua kwa sababu hata hiyo kiki unayotafuta inakuwa ngumu sana. Kwa sababu mtu anaweza kuambia haya, nipeleke na mimi nikanunue hiyo milioni 5, sasa unafanya. Umeelewa? Kwa hiyo guys, hebu tusemeni tu ukweli. Kwani kusema ukweli kuna tatizo gani? Sema tu ukweli. Hivi kwani tunajikuza?
Sawa. Najua una washikaji zako mastaa asilimia kubwa, una roll nao, mnapigiana simu. Star gani ambayo pia rafiki yako sana, mnapigiana simu na anakuinspire? Naangalia movie yako hapo, unajua zile.
Mimi na watu wengi sana kiukweli sana.
Mmoja tu mkubwa.
Ah, bana niambia hata watatu.
Labda Irene Uwoya, Auntie.
Mimi ni shabiki sana. Okay, nataja hata wawili basi. Nampenda sana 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 Mona Lisa, nampenda na Tea kama unamjua. Ni
Nimejua kwa nini umewataja.
yeah, hivyo hivyo jiongeze. Ni kwa sababu watu ambao kama naona tunaelekeana hivi. Yaani tuna vitu ambavyo kama vinafanana fanana. Of course kila mtu ana kitu cha kwake, lakini yani itikadi zetu hata za kazi tunafanana. Kwa hiyo ni watu ambao mimi napenda sana kuangalia, na ni watu ambao wamenitangulia, na ni watu ambao nilikuwa na wishi baadaye kwamba like nikija kufanya kazi na yule hivyo, lakini namshukuru Mungu nimefanya kazi na Tea tayari. Namshukuru Mungu nimekutana na Mona Lisa. Kwa hiyo hivyo.
Na mastaa wa muziki.
Unataka kusema?
Yaani mastaa wa muziki ambao pia ni marafiki zako, wanamuziki yani maarufu.
Wapo hapo. Of course labda Banana, Banzoro. Yeah, huyo ni
Mbona nimeambiwa una ushoga na Mbaruti wewe?
He, jamani, no, thank you. Kwanza unaona mimi na wewe dada tunafanana. Hebu usijue.
No, sio kufanana, yani ushikaji ule.
No, kwa kweli hapana, sijawahi. Kwanza simjui. Sijawahi hata kumuona. Inawezekana sijawahi kumfuatilia na sipendi kumfuatilia kwa sababu mimi mara nyingi huwa namfuatilia mtu ambaye ananisaidia, yani ambaye ananiongezea, au niseme namuangalia mtu ambaye nikimwangalia napata kitu.
Na wala huje kumfuatilia.
Sasa no comment. No comment.
Kitu gani ambacho huwa kinakuvutia sana kwa Harmorapa?
Ui, usinifanyie hivyo.
Yaani ukiangalia labda interview zake, labda nyimbo zake, unasema da, huyu kaka kwa kweli ananifurahishaga.
Jamani, kusema ukweli kabisa mimi kaka haja kunivutia. Wewe kaka, naomba tu nisamee hii mara ya pili mnaniuliza mnanichonganisha leo bwana. Kiukweli mimi sijawahi kuwa shabiki yako kutoka rohoni, sijawahi kuwa shabiki yako. Kwa hiyo yani hata nikionaga sehemu hivi huwaga na scroll tu kwa sababu sionage ambacho hakifanyi. Oe, usichonganishe, no comment.
Na katika wachekeshaji ambao unawaangalia, najua kuna wachekeshaji ambao unawaangaliaga angaliaga hata kwenye video clip hivi mkali wenu ni handsome au sio handsome?
Hii jamani.
Maana wanajitapa, mimi ni handsome, si nini, maneno mengi kwenye interview na nini.
Anyway, inaweza kaa handsome kwa bibi wake. Inaweza kaa ni handsome sawa, lakini kwa bibi wake. Lakini kwangu mimi hapana, mimi handsome bibi wangu tu ndio namuonaga handsome.
So wachekeshaji gani ambao unaangalia angaliaga mara kwa mara sana kwenye career ya uchekeshaji?
Maufundi. Me I love maufundi.
Nampenda Maufundi, nampenda na nani yule Mboto. Yaani I say, yani kwanza siwezi kupita siku bila kuangalia wale watu. Nampenda sana Maufu. I say wewe mshikaji. Kwanza ni mshikaji wangu. Kwa hiyo mara nyingi wananiambia da babu unanivuruga na Mboto. Wao wengine labda na Idris kidogo. Lakini napendaga sana maujinga ujinga yao watu waliokutajia. Yeah.
Ukiwa usiku umelala, kuna mtu huwa anakupigia pigia simu labda let's say usiku wa manane, alafu anakuuliza unafanyaje, wewe unamjibuje?
Kwanza fadhali umeniuliza hilo swali, silipendi. Yaani hapo mwenyewe umeliuliza tu hilo swali mwenyewe sipendi, yani nimekasirika. Kifupi mimi hilo swali kiukweli silipendi na huwaga sijibu. Nakata kabisa simu kwa sababu sipendi hilo swali. Unaweza unafanya nini? Sasa ndo nini? Sielewagi mantiki ya hilo swali. Kwa mara nyingi huwa sijibu. Sijibu kabisa.
Fanbase yako ni watu wa namna gani labda kwenye career yako? Unajua kuna watu wanakuangalia kwa asilimia kubwa. Labda unakutana na washikaji zako, rafiki zako, ndugu zako, ni watu wa namna gani?
Asilimia kubwa mimi naona ni vijana. Yaani vijana ambao sema watoto wa kiume. Sasa sielewagi huwa wana interest gani, lakini mara nyingi nakutana sana na watoto wa kiume. Ukutana yani mtu labda anaingia DM pale, umependeza, labda kazi yako nzuri hivyo. Kwa hiyo naona like kind ya vijana. Yeah, kweli.
Kusumbua sumbua labda DM sometimes.
Hiyo kusumbulia siimo, si mimi si mtoto wa kike, alafu si mtu ambaye unajulikana kazi zako nzuri. Kwa hiyo kusumbua ni kawaida kwa sisi, ni wewe tu akili yako kuamua kufanya maamuzi.
Kitu gani ambacho kinasababisha labda Brenda amunfollow mtu kwenye Instagram, ah bana mimi mtu bana, au namblock bana ananisumbua sumbua?
Tena usitaki kule nimetoka kublock watu kabisa.
Sio. Kwa nini sasa?
Yaani sipendi mtu aingie alafu aanze kunipangia kwamba like sasa hapo mbona hujapaka makeup umeposti, au like sasa hiyo mbona unaongea, damn. It's my account man. Sasa wewe unaniuliza maswali kama nani? Alafu yani unanipangiaje yani kitu cha kufanya kati ni profile yangu alafu nimeamua kutengeneza hii ya kwangu alafu na post kwa ajili ya mashabiki zangu, wewe ni nani yani? Ah, mimi nalalambishaga tu nani Solex pale.
Unamblock.
Solex za kutosha tu yani nyingi tu. Hivyo yani.
Okay, najua unafuatilia sana Instagram. Ni peji gani za namna gani ambazo unazifuatiliaga sana kwenye Instagram?
Asilimia kubwa hasa nilikuwa nimeboreka za vichekesho. Ya, naangalia sana vichekesho, naangalia sana music za Nigeria kibongo bongo sio sana, lakini napenda sana kuangalia zile za kuchekesha chekesha na hasa wachekeshaji wa mbele, yani wa movie yani. Ya, unaangalia wao unajifunza, kuna vitu ambavyo unakuwa unaangalia unajifunza pale. Ndio mara nyingi wanaangalia.
Unapiga story gani wewe mkutana na JB?
Cha kwanza JB ni bosi wangu kwa sababu tuna kazi ambayo tunapika ambayo bonge la dude kwanza, ukiacha bonge la bana, tunafanya kazi moja kubwa sana.
Bonge la bwana.
So soon inaitwa Single Mothers inatoka. Kama nilivyokuambia mimi huwa siongeage wala sifanyagi makiki, ila napendaga kiki ziwe kazi zangu. Kwa so soon dude linakuja kupitia yule baba. Na ni mtu ambaye nilikuwa nawishi sana kufanyaga naye kazi. Kwa hiyo nimepata muda wa kufanya naye kazi, kwa hiyo namshukuru Mungu. Yeah.
Labda leo Brenda hajaolewa. Bwana Diamond Platnumz pale anaweka fungu lake mezani, anakuambia bwana umzalie mtoto. Ungekuwa uko tayari?
Siko tayari.
Kwa nini?
Mimi napenda kuwa na mtu ambaye ninamfeel. Yaani napenda kuwa na relationship na mtu ambaye ninampenda.
Kwani Diamond hujawahi kumfeel?
No, hata siku moja.
Kwa nini sasa?
Sio mtu ambaye mimi namtaka. Unajua?
Sio unamfeel Alikiba
No, simfeel Kiba isipokuwa labda si niseme team Kiba labda au
au unamfeel Harmonize?
no kabisa.
Kidogo.
Hata kidogo. Hapana.
Kwa nini?
Mi najua mimi msanii. Alafu mimi najua watu wao wenzangu ambao wako kwenye sanaa kwanza hawanaga mapenzi. Kwa hiyo they are blah blah blah. Hivyo kwa hiyo kuna watu ambao wao wanawapenda but me no thanks. Hapana. Mimi namfeel baby wangu.
Kiroho safi, kiroho safi. Na huu ni mwezi mtukufu. Useme tu kweli. Ulishi kumsaliti mume wako?
Hapana. Sijawahi na siwezi. Jamani, siwezi, sijawahi.
Kweli?
Kabisa.
Kama anakuona kitu.
Hapana. I say no comment kwa sababu yeye ndio analazimisha niseme kitu. Sijawahi serious. Huu mwezi wa Ramadhani kabisa sijawahi. Kwanza mimi sijawahi kucheat. Kabisa.
Marafiki zako ni watu wa namna gani?
Sijui ni kujibuje. Mimi sina marafiki. Sina kabisa. Sina. Na wanaonijua nadhani wanaelewa. Mimi sina rafiki. Sina hata mmoja.
Ishatokea labda kuna mshikaji wako afu kasikia na kusnitch, anaenda kuongea umbea mwingi
Cause sio mmoja.
mchana
Tena live.
pale pale, au ulimpigia simu?
Nilishampigia simu mwingine nilimchana, sio mmoja. Sio kunisnitch tu.
Tunajua mambo ya watoto wa kike ya. Kwa hiyo from there nikasema sitaki rafiki tena. Kwa hiyo mimi sina rafiki, labda tukikutana kama hivi kazini tutapiga story from kila mtu anaendelea mambo yake. Lakini huwezi kunikuta niko sehemu fulani na chill out. Kwanza mimi sinywi pombe, kwa hiyo sio mtokaji, wasiwa basi, nipo tu. Kwa hiyo siwezi kuwa na marafiki, na marafiki wa design hawawezi kunipenda mimi kwa sababu mimi sio mtu wa mambo hayo. Kwa hiyo sina kabisa. Kwanza sina magrupu. Sina rafiki hata mmoja. Mimi bora niwe na rafiki kama wewe hapo, lakini sio watoto wa kike.
Okay. Ukiwaga hauna kazi ya uigizaji, huwa unafanya shughuli gani asilimia kubwa unavyokuwa nyumbani labda, au unafanya mishi gani?
Ukiacha hizi mimi ni mfanya biashara ndogo ndogo. Si unajua tunajitafutia riziki na vibrandi vyangu vidogo vidogo na viuza na vitu biashara biashara tu vidogo tunaingizia riziki. Ukiacha hiyo, mara nyingi nikiwa nyumbani napenda kupika. Yaani siku yoyote ukinikuta mimi niko nyumbani, mimi ni kupika mwanzo mwisho.
Msosi gani ambao unapendeleaga?
Chochote babu, hata ugugu hapo, yani I'm serious kabisa 100%. Hata ugugu hapo niambia nipikie hiki na kupikia. Kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda sana. Yaani ukiacha mambo ya vitu vyote, napenda kupika sana. Ndio kitu ambacho kinanimalizia sana muda. Yeah.
Sini gani ambayo pia alishaionaga mume wako akasema mimi sitaki kuona unaigiza sini za namna hiyo, na sio sini za kitandani?
Mwenzangu. Kuna sini moja nilichezaga na Tony msimu wa tatu au wa pili. Baba alivyoangalia mwenzangu.
Hizo wenyewe ndio haya.
Maana pale mambo alikuwa
Mnabambiana kitandani.
live ilikuwa, si unajua tunataka uhalisia, kwa hiyo mtu unajikuta unavaa uhalisia
Sasa kumtengeneza baba wa watu.
yani katengenezeka, yani mambo kama magumu alivyoona akasema mambo yenyewe ndio kama ndio hivyo, acha kazi. Nikamwambia bwana, huwa tunaigiza, bahati nzuri tulikuwa tunafanya hizo shooting tunakuwa na watu wengi, si unajua
Sio ulianza kulia. Unakataa sasa kuigiza uonekane.
of course wewe utakubalije kitu unachokipenda afu unajua kabisa yani hiki mimi nimekihangaikia. Unajua, ngoja nikwambie hii story. Kuna watu huwa wanatuona sisi tu hapa sasa hivi wanahisi kwamba tumetokea tuvupu. Babu, mpaka nifike hapo na niona mimi hivi nimetoka mbali, nimehaswa yani miaka na miaka nimetafuta hii kitu yani. Afu nimeipata tayari, nishapata watu wangu nyuma wananiangalia, watu washanielewa, afu wananiambia niache. Wewe mimi nakuelewaje mfano? Ndio pale nitakapokuambia msubiri kidogo kafikiria vizuri. Lakini namshukuru Mungu alinielewa kwa sababu ni kitu ambacho mimi nakipenda, yani ni career yangu ambayo mimi naifeel. Yeah. Kwa we are good now.
Sawa. Na nyumbani labda kuna mmoja anaoga anafatafata nyayo za kwako hivi.
Mimi sitaki hata mmoja.
Nini sasa?
Sitaki kwa sababu mimi na wish kila mtu atembee na kitu ambacho anakifeel. Wewe unafanya hii kazi kwa sababu unaipenda. Na kitu unakipenda utakifanya vizuri. Usipende mtu afanye kwa sababu mtu fulani nimemuona. No, mimi sijawahi kufanyaga kwa sababu namuona mtu fulani. Nilifanya kwa sababu mimi nimeanza kuigiza tangu niko darasa la pili. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nakipenda. Na nilikuwa na wish kabisa kwamba one day yes mimi natoboa. Yaani nataka kuonekana kwenye kideo, enzi hizo samnaga kideo. Kwa hiyo nikasema mimi kuna siku naonekana kwa kideo. Kwa hiyo nimepata chance, nimefight, nimepata chance kwa sababu na yani I have my passion kutoka rohoni kabisa. Yeah, that's it.
Kitu gani kinakupoa sana kwenye industry ya movie ukiangalia ama kwenye uigizaji unasema ila mambo yenyewe ndo haya, mimi itabidi nje niache tu siku moja kwa staili hii. Unaangalia dada zako wakina Wema, wakina anti, wakina nani.
Kiukweli kabisa mimi of course sifikiri kuacha, ila sipendi jamani nyinyi wa baba nyinyi ambao mnatuonaga tuko huku tunaigiza, mnafikiri sisi tunajiuza. Mimi kiukweli mimi nakwazika. Yaani mtu anakuona kama vile sijui ni mdada ambaye unauza nani. Jamani sisi na sisi tunafanya kazi kutoka rohoni. Hebu mtuache basi tufanye kazi zetu.
Sasa unajua kitu ambacho kinakuja watu wanahisi hivyo. Kuna wengine wanamejengea zile mindset. Niliwahi fanya interview na mtu akasema bwana, asilimia kubwa ya dada wengi ambao wanaigiza wengi wanadanga.
Of course naweza kusema, ila siwezi kuzungumzia mtu mwingine, mimi najizungumzia mimi. Lakini wapo watu na ndo ambao nadhani wanatuharibia image. Kwa hiyo tunajikuta watu wengine tunaonekana kama sijui.
Wale wale.
Ehe. Lakini ukweli guys, sio kweli. Yaani mimi niko kikazi na mimi kunitafuta kukutana na mimi mpaka uniambia habari za kazi, sijui utoke huko na mambo yako, kweli huwezi kunipata. Na ndio maana wengi wanasemaga mimi navimba. Sio kwamba navimba, ni mtu ambaye najielewa, najua ambacho nakifanya. Kwa hiyo hata Bongo Movie wengi wanasema ah, wewe demu anavimba. Na historia ya kuvimba babu. Sio kwamba navimba, naelewa ninachokifanya. Sitaki kutumika tu ili mradi nimetumika, mtu ananipigisha sini moja ananipa shilingi 5,000 nionekane kwenye mamuvi mingi, alafu sina hata 100, yani sina gari, sina, sasa ndio inakuwaje?
Ishatokaga labda umeitwa kwenye ukapiga scene fulani afu watu wakalipwa 5,000.
Babu, tena hizo nimezifanya sana nyuma.
5,000.
Ah, hizo za kufanya kazi bure mimi nimezifanya sana. Kwa hiyo imeenda mpaka nika fight, nimepata jina, nimepata image sasa kwamba like sasa I am a Brenda. Sasa kila mtu ananitafuta. Sifanyi tena hiyo kazi. Kwa hiyo kama unaweza tukubaliane, nipe mshiko wangu tufanye kazi. Otherwise bora nikae ndani kuliko kufanya kazi zikaonekana nyingi alafu sina hela. No. Kwa sababu mimi nina gari ujue, nitataka kuweka mafuta, nitaka mambo mimi nafanyaje? Hivyo. Kwa hiyo mwisho wa picha wanatuharibia sana sana, na hao ndo wale ambao wanadanga au ndo wanafanya kazi zile za bei rahisi. Mtu utakuta anakuita mbona fulani alifanyaga kwa shilingi ngapi hivyo. Kwa hiyo unajikuta hata career yetu watu hawaiheshimu tena. Mtu anaona kama tu ni kitu wale tutawapa shilingi 20,000 tu anakuja kufanya hivyo. Guys, mtu acheni hiyo kazi kwa sababu mwisho wa picha hii ni kazi kama kazi zingine. Yaani inaingiza hela kama mtu mwingine ambaye yuko ofisini. Hii ni ofisi yetu ujue. Yaani tunatakiwa tukae tuheshimu ofisi yetu. Kwamba tukubaliane kwamba like mtu akitaka tukubaliane hiki hiki unapewa mshiko wako. Mbona mbele watu wanampaka mikataba mikubwa? Kwa nini sisi tunafeli wapi? Yaani kwa sababu hatuna ushirikiano na ni kwa sababu kuna watu ambao wameingia sio career zao. Yaani mtu katoka kwa sababu ana kiumaarufu na mimi naweza kuigiza, lakini sio career yake ile. Kwa yule akipewa shilingi 200 anafanya, lakini kwa mimi mwenye career yangu unaniumiza yani. Tunaumizana yani wengi wenye career yetu tunaumizana kwa sababu ujinga watu wachache. Hem guys, mtu heshimu jamani. Ah, yani mimi nitaongea mpaka kesho.
Thanks sana kwa ajili ya time yako Brenda.
Thank you so much.
Right?
Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.